Yangu na MC Petit, shabiki na mwanachama klabu ya Simba, ni muda mrefu hajaondoka JembeSports. Mara ya mwisho tulipiga interview akiwa mtaani kwake pale Mbezi, Mbezi Beach, mtaani kwake.
Malizia Mbezi Beach. Ukisema Mbezi unaongelea Mbezi wa Kimara. Ila ukisema Mbezi Beach ndio ile mtaa ambayo MC Petit anakaa na mapatro ingine wanakala. Mimi nakaa mtaa mapatro matajiri.
Sawa, MC Petit, Simba Sports Club imeendelea na usajili. Che Malone tumemwona pale, Jean Baleke tumemwona pale.
MVP.
Che Malone MVP wa ligi kuu ya Kameruni. Gift Fred ni MVP wa ligi kuu ya Uganda. Kwa hiyo mabeki wote sasa hivi mmeamua kwenda kuchukua MVP.
Sasa wewe angalia Cameroon alafu Uganda. Uganda ni Bukoba vie. Mtu anajui. Uganda ni Bukoba Master Langa. Uganda ni Bukoba. Waaya na Waganda wanaongea lugha hii. Ila Mkameruni anaongea lugha moja na nani? Faransa. Kameruni anaongea French. Sasa wenzetu wamesajili Muaya, wanasema MVP. Sisi tumesajili Mkameruni anaongea kitu gani? Frankis. Yaani yule anakaa hivi, Samuel Eto'o anamwambia mimi wakati nilikuwa napambana na kina Rio Ferdinand, wakina Carlos Puyol, nilikuwa napambana na wakina Nemanja Vidic, wakina John Terry. Sasa wale walikuwa wanatumia hii na hii na hii, nikikuangalia wewe jinsi unacheza kiwango yako yani kabisa kabisa, namuona Eric Abidal, Samuel Eto'o jinsi anaongea. Sasa uje kwa Muaya, Wewe kama uko kama Serunkuma, Yani uko kama sijui Master Langa. Wachezaji sasa Muaya wetu tuseme kwa mchezaji mwenyewe amekuwa na Fresta. Kaja na basi, amepitia Uganda, katokezea Bukoba, Bukoba amekuya mwenye Mashinyanga, Matabora, mwenye Masingida, Dodoma, da ameshukia stendi ya Magufuli.
Sawa, tumeona
Shema leo uliona kabisa anatoka yuko airport. Ile ndege ile mtu amekuwa sasa ndo jamani mtofautishe. Kuna MVP na MVP. The MVP sisi tumechukua Che Malone, the MVP, mtu ambaye alivaa kitambaa ya timu ya taifa ya Cameroon. Ukiongelea kati ya mataifa ambayo ilifanya vizuri Afrika ni pamoja na timu ya pamoja na Cameroon, wakina Roger Milla, wakina Samuel Eto'o, wakina Geremi Njitap, watu ya juu sana jamani. Jamani sasa tena falanshana tena eti na Muaya kweli Master Langa kweli, tika makambo wana. Tika.
MC Petit tumeona pale Ahmed Ally akipanga kikosi cha Simba. Shomari Kapombe, Shabalala, Che Malone pamoja na Inonga. Simba hawafungwi labda wajifunge.
Yes.
Maneno hayo.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli. Na ipo siku na timu haitoingia uwanjani, itakimbia. Na mimi hapa nichukue nafasi hii kuitukana bodi ya ligi na TFF. Na watukana yani na matusi tena ya juu sana. Hii kuelekea ngao ya jamii kweli sisi badala watuweke machi ya kwanza na Yanga tuanzia na Masingida kweli Master Langa. Sisi machi wa kwanza tuweke tuanzishe na uto ndio tuanze nao machi wa kwanza pale. Tumalizane nao pale kabisa. Sababu najua wale hatoboi kule kwa Azam hawezi toboa. Kuna maana washatupeperushia. Tuanze kusubiri tena ligi tena, sisi tunakutana tena sijui hata matarehe ngapi huko hii mwenye mwezi ya 10. Wakati mtu alikuwa huyu hapa master, huyu tulikuwa tunahesabu sasa hivi bado siku 5, bado mawiki 2 dabi tokee. Sasa tuna tena kuongea mamiezi. Bodi ya ligi kweli. Acha sisi tukutane tuanze nao.
Uogope wakina Mayele.
Sasa hivi wenyewe wanafurahia. Uko na bora hata atukutane na Simba wao. Sikoe bakosepela. Hivi tunaongea. Sasa basi ndo ligi imepanga tafanya kitu gani? Unaacha tu jinsi iweze kuwa. Amuna kwanza.
Hata wapinzani wa Simba kwenye ligi wao wenyewe wanasema Simba imesajili kizuri. Ukiongelea duniani, timu ambayo imesajili kizuri duniani, timu ambazo zinafanya kizuri mwenye usajili, siko hii ni Simba na Man City, amona timu nyingine.
Kwa usajili huu.
Ni Simba na Man City, amona timu nyingine.
Kule tumeona Dickson Kibabage, tumemwona Freddy Gift beki kutokea AS Vita kule, AS Vita ya Uganda. Bado anasema kuna jezi namba 6. Hiyo ndo balaa hiyo. Hiyo ndo Afrika na dunia yote itakufa.
Sasa hiyo jezi numero 6 ni jezi ambayo sisi tulisha, huyo mchezaji alikuwa anamuongelea, tulishamchukua, watu wasifiche, tunanyosha mambo. Alikuwa ni Fabrice Ngoma, tumechukua airport pale tukachukua yeye, ndio alikuwa mchezaji wa tangazo.
Lakini watu wanasema mmebugi kutokana na mchezaji huo kuandamwa sana na majeraha.
Majeraha gani? Tuletee ripoti ya majeraha hapa ya Fabrice Ngoma ya msimu hii. Leta ripoti ya majeraha ya Fabrice Ngoma, alafu tuambie lini alilala kitandani Fabrice Ngoma. Si yuko na majeraha? Wanaongea anayo majeraha. Tuletee ripoti ya majeraha ya msimu hii ya Fabrice Ngoma. Tuletee. Alafu unajua mkosa ya kitu sasa, mkosa nini? Mtu ukishakosa vitu unakuwa unaongea sana. Jamani, wale msajili Bernard Morrison, Simba alikuwa anacheza katika mwezi achia mechi mbili, mara majeruhi, mara amesafiri, mara sijui kitu gani, alikuwa na excuse wakamsajili. Au watu ambao wanaongea Fabrice Ngoma anao majeraha. Tuleteni ripoti ya majeraha ya Fabrice Ngoma ya hii msimu. Hii tu. Huyo ambao wanasema anao majeraha.
Kocha Ibenge ndo kakatonya.
Nasemaje? Walete ripoti, sio kuwatonya. Tuletee ripoti ya majeraha ya Fabrice Ngoma, weka mkeka yake hapa. Bwana, mwezi fulani alifanywa upasuaji ya nyonga, alipasuliwa enka, alifanywa hivi, sijui kichwa alikuwa na muuma, alikamatana malaria, alikuwa hivi. Walete hiyo ripoti. Sio watu wanaongea vitu, si walete ripoti tuone. Kwa sababu mtu msee anasaidiwa kwa sababu ya ripoti yake. Bwana, tuletee ripoti yake hii hapa. Sasa tunaona mfano mtu gani? Manula anao majeraha, si ndio? Ukiangalia mwenye ripoti, Manula aliumia, sasa anao magongo, ripoti yake iko pale. Sasa tuleteni ripoti ya Fabrice Ngoma kwamba anasumbuliwa na majeraha kila mwaka, anasumbuliwa na majeraha, achezi football. Hivi vye Al Hilal ya Sudani wewe itakusajili sasa una majeraha. Alifika ndio timu ambayo ina budget ya juu hii ukanda yetu. Sasa alifikaje pale?
Kwa uwezo wake.
Alifikaje pale? Sasa uwezo yake na wenzetu mchezaji ukifika kitu ya kwanza Muhimbili za huko kwa Uarabuni kule. Tena Waarabu wanakupima kama una magonjwa na majini. Kama hauna ndio wanakuchukua. Sasa wewe mchezaji unasema ana majeraha, tuletee ripoti yake.
MC Beti, uliona Twitter ya Mo?
Namoni.
Kwa Mo anasema panapoelekea anaweza kuacheni timu yenu. Maana yake kachoka. Watu wakasema sasa Mo yeye kila siku tu ndo mambo ya sala, mambo gani?
Ni kweli watu wanamchosha tajiri.
Watu wa Simba ndo mnamchosha.
Si hatumchoshi. Umesikia hata maviongozi hapa jinsi wanaongea. Kama ingekuwa Simba angesema Simba mnanikwamisha. Kuna watu wako nje ndio wanakwamisha hii mchakato jamani ya uwekezaji. Tunataka uwekezaji mchakato iende bien, itulie. Kwa wanaochelewesha wale watu wa nje jamani, sisi tunataka furaha kusajili ma MVP kutoka Cote d'Ivoire huko, kutoka Cameroon, kutoka sasa ukishatoa Mo mtu gani tutaanza kusajili na sio wachezaji wa Bukoba. Sasa jamani, tunaomba watu ambao mnasimamia mchakato mkamilishe. Tajiri jamani hata afanye mambo mazuri zaidi. Hapa fikira mchakato na kuhamisha Simba iko ya 7. Tukikamilisha mchakato, Mo amekaa pale mwenye uwekezaji, kila kitu iko bien, Mo Simba itakuwa wangapi?
Hapo hapo kuna watu wanalalamika, wanahisi kama CAF wanapendelea Simba. Wamecheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Simba kila mwaka robo fainali, anakuwaje pale pale wa saba?
Sisi kama Mamelo inataka kati ya matimu tishio Afrika, lakini kila mwaka anaishia nusu. Alafu Master nanga ile shirikisho ile Master nanga ile match inachezwa hata Afrika walikuwa wanafuatilia ni manchi mbili, Algeria na Tanzania, nchi gani nyingine?
Algeria?
Na Tanzania timu gani nyingine? Manchi gani unayofuatana ile? Lakini angalia finali ya Champions League. Champions League ndio kila kitu. Ndio kila kitu. Ni sasa na mezani nyama zikiisha, kitu kinachofuata hapo ni kujaza tumbo tu. Lakini chakula kama chakula ile. Sasa ndo Champions League na Confederation. Ukitolewa, yani ukitoa Champions League ni kumaliza nyama, inayobaki ni ulafi tu, kujaza tumbo. Kwa mtu hawezi fanya kitu gani? Hawezi zingatia. Champions League ndo target ya klabu yoyote ambayo ina malengo ya juu. Target numle moko. Target numle mtu ambaye anafikia robo, anafikia kila mwaka ya robo, yuko nafasi wa 7 Afrika. Na hiyo hiyo robo. Haya, wewe mwenye finali
16.
Mbali. Ina maana sasa hivi utokee utoe zawadi. Zawadi siku zote, angalia hata kwenye shuleni, mwenye maofisini, mwenye nini, wanatoa katika nafasi gani jamani? Top 10. Ukiangalia kwenye vituo vya television wanasema top 10 ya muziki. Top 10 kila top. Sasa wewe mwenye 16 huko yani tunatafuta nini? Kitu gani ambacho tunatafuta? Sasa Master Nanga ile mchuano hata ile timu ya Kenya alitoa, ile timu ya Kenya alitoa kata inaitwaje? Timu ya Kenya alikuwa kata.
Gor Mahia.
Hata Gor Mahia Master Nanga kule anao rekodi. Hata Gor Mahia Kenya anao rekodi. Sasa ndo tuhangaike na matimu ya ndugu yangu Ali. Huku juu sisi na robo tuko top 10. Hata shuleni wasemaga wanafunzi 10 bora. Shule zilizofanya vizuri kwenye matokeo ya kidato ya 4 top 10, awasemagi top 20 Master Nanga. Top 10. Sijui kitu top 10. Sisi tuko namba 7 ambayo tunasajili saa 7. Wazee 7 7 hii mwezi ya 7. Tuko sijui kitu gani 7. Sasa
Wala ni MC Petit, nafikiri umeenjoy kutoka kwake na umepata madini ya kutosha. Mimi naitwa tuseme asante tena, tukutane wakati mwingine.